Kwanza niseme tu kufanya D Voice Tour ni katika sehemu ya mimi kujipima ukuaji wangu, kuangalia D Voice wa mwaka mmoja Wasafi ukuaji wake upoje, ana watu wangapi, anaweza akaandaa show wakaja watu wangapi, ili mradi ninapotaka kuandaa project yangu kubwa zaidi na kuwa tayari katika akili yangu ninajua kabisa naanzia wapi na malizia wapi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni katika sehemu ya kukutana mimi na mashabiki zangu ambao wako mbali na mimi. Kuna mashabiki ambao wako kama huko tuseme Nyamongo, Mwanza, wanatamani kuona D Voice hajawahi kwenda, wanatamani kumuona D Voice msanii wetu tutamuonaje, tutampataje. Kwa nimeona kurahisisha nikakutane kwanza na mashabiki zangu. By the way, pia ningesema tu shukrani sana kwa uongozi wa WCB kwa sababu umetengeneza uaminifu.
Mm.
Leo hii watu kama Mandas kuwekeza hela yao katika tour yao, hususan msanii wa Singeli. Unajua wasanii wa Singeli tunaonekanaga vibaka ujue.
Yeah.
Kwa mtu kuchukua hela yake, kuamua kuwekeza hela nyingi, kuamua kuzunguka na wewe hivyo. Wengine wanaweza kuona zunguka na duka langu la simu utaweza kaiba simu. Lakini mtu kuamua kukuamini, watu kama Mandas kuamua kukuamini kufanya kazi na wewe, hii ni miongoni mwa sehemu ambayo mimi binafsi nazidi kunifariji, hususan nikiwa kama miongoni mwa msanii ambaye natamani kuona Singeli inafanya vizuri sana. Hii kwanza ni heshima sana kubwa kwangu. Lakini pia kama alivyosema Bilevo Baba, Wasafi inakupa msanii platform.
Mm.
Wewe unatakiwa sasa ujue platform nitaitumiaje.
Yeah.
Haina haja ya mimi kumfuata Diamond kuchukua hela yake milioni 50, milioni 60 wakati nina platform au nina watu ambao tunaweza tukashirikiana kama Manda Store, tukachukua fedha, tukawekeza, tukafanya biashara, tukapromote.
Yeah. Yeah.
Unajua haina haja ya kwenda kuchukua milioni 50 mahela ya Diamond wakati Diamond kasha kutengenezea platform ya wewe kupata fedha, platform ya wewe kujiendeza.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kama msanii ambaye nimeamua kuchukua kutumia platform ambayo nimewekezewa, nikamcheki Bilevo Baba, nikamwambia bwana, mimi nina tour yangu, nikampa wazo langu, akaniambia basi usio na wasiwasi mdogo wangu, Mandas yupo, kuna hela atatupa.
Mandasi yupo. Mm.
Kwa hiyo tukamcheki mzee Mandas bwana, akasema bwana, tulia mdogo wangu, usio na shaka, nakupa kibunda, sio tu kibunda, na tutakuwa tunazunguka mimi na wewe kila sehemu utakapokuwa unataka.
Mm. Hapo hapo.
Na sio hivyo tu, akanipa ofa kwamba kama kuna chochote utadelay nje ya makubaliano ya kazi binafsi utaniambia.
Yeah.
Kwa hiyo ni heshima sana, asante sana mzee wangu Mandas. Lakini pia lengo la D Voice Tour pia lingine ni katika kupushi mziki wa Singeli. Unajua mziki wa Singeli tupo, sema sasa hivi tupo katika position nzuri, kwa lazima tupushi. Kuna vitu ambavyo kwenye Singeli havijafanyika, lazima mimi nivifanye kuonekana kama hivi. Ukizungumzia naweza nikasema mimi ndo msanii wa kwanza wa Singeli kuita place yenye waandishi wengi nchini.
Yeah.
Wenyewe si mnaona hamna msanii mwingine ambaye anaweka. Ndio maana sasa hivi nimemwambia sitaki ufalme, sitaki unini. Mimi nimeamua kuwa rais wao. Nimeamua kuwa rais wa Singeli kivipi? Mimi ndo na kategory kutokana na viwango vyao. Najua wewe kiwango chako wewe utaishia Mtwara, wewe kiwango chako utaishia Mwanza, wewe utakuwa una perform tu hautopata hiti. Mimi kama rais wao.
Yeah.
Kwa hiyo nimeamua kusimama kama rais kwa sababu sasa hivi unavyozungumza watoto kwa piga piga kelele katikati hapa, nimetia Singeli mbili tu kimya.
Wamepotea wote.
Ukislide TikTok nyumba yangu na Zuchu inachoma tu masikio, anachoma mpaka wengine wananunua pamba. Kwa kukuonesha tu nafasi yangu, ukubwa wangu.
Eh.
By the way, mimi nimetengeneza Singeli inapigwa Nigeria, watu wanaimba kama naimba nini sijui, mpa Singeli Jux. Ukizungumza katika EP ya Jux ni miongoni mwa Singeli yetu, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri ki numbers, ki watu kusikiliza kivyo vyote.
Yeah.
Ni Singeli. Kwa hiyo ni katika kupushi pia mziki wetu wa Singeli kuonekana Singeli na inafika mbali. Lakini pia nidokeze tu kwamba hata mzee Mandas pia tuliongea, tutashirikiana naye mwisho wa mwaka huu nitakuwa na East Africa sasa tour ambayo itahusisha nchi zote za East Africa.
Yeah.
Lakini sasa nikaona kabla ya kufanya East Africa nifanye kwanza ndani, tuone kwanza nguvu yetu ya ndani, kwa sababu nitakuwa na project nyingi, nitakuwa na tour East Africa, lakini pia nitafanya show yangu kubwa ya Singeli nchini. Hapa ninavyoongea nyewe tukitoka hapa naenda kumtia Baba Levo Singeli moja. Kifupi sasa hivi wasanii wote nawaimbisha Singeli.
Eh. Niimbishe singeli baba, hali yangu ni ngumu sana.
Na suti yako hiyo na kwa hiyo ni katika kupushi mziki wa Singeli, lakini pia katika kuonesha ukubwa wangu na nafasi yangu.
Yeah.
Ujue kama nilivyosema mimi naongoza kinamba sasa hivi ni miongoni mwa msanii. Sasa hivi ukitaja madogo janja nchini huwezi kumwacha D Voice. Ni sometimes na mapalingi paka na mabigi. Ninavyozungumza na nyinyi hapa waandishi wa habari, na nyimbo mbili ziko trending. Na hapo ninapozungumza na nyimbo mbili zipo trending kaka, misukosuko kibao, mara sijui Diamond kaoa, mara sijui Jux kafanya nini, yani na bado tunabisha nao.
Unapenya humo humo ya.
Tunapenya, tunabisha nao wazee TikTok huko ukiingia na kichafua mtaani. Jana kwa kwenye show na perform magoma wote watu wanaitika. Kwa hiyo ni katika kuonesha tu nafasi yangu mimi kama D Voice, kuna watu unajua wanachukulia poa. Sasa utakiwi kuchukulia poa Kama D Voice nimetamani kuonyesha nafasi yangu, hivyo nipende tu kutoa tena shukrani kwanza kwa Watanzania wote. Taomba watokee katika D Voice Tour, watu wa Shinyanga, watu wa Nyamongo, watu wa Mwanza. Tunaanza na nyinyi kabla ya kumsindikiza tajiri kuelekea London kwa mara ya kwanza. Watu wanajua tu kujiita London boy nimeaniliu. Kwa na target. Kuja tunaingia London hapo, unajua. Kwa hiyo nipende pia kutoa shukrani kwa uongozi wangu wa WCB na brothers wangu wote akina Bilevo Baba, wasanii wote ambao wananisupport, kwa sababu wao wanasababisha kuonekana tu nipo karibu nao tu ni platform. Unajua kukaa na mtu kama Baba Levo sasa hivi ambaye kakuzidi nafasi katika jamii ni platform ya kujengea uaminifu, ni platform ya kujengea michongo mingine ya fedha. Lakini pia ningependa kutoa shukrani kwa mdhamini wangu mkuu Mandazi mzee, asante sana, umewezesha mchongo.
Mtu wa maana kabisa.
Shukrani sana kaka. Ningependa tu kuambia watu wangu wa Nyamongo, wa Mwanza, wa wapi pia wa Shinyanga.
Mshinyanga.
Mimi mwenyewe binafsi nikitoka hapa naenda kukopa simu kwa Mandazi. Bwana Mandazi, naomba nije kukopa.
Yeah.
Nikitoka hapa mimi nitakuwa kiongozi wenu wa kukopa, kwa mtu daiwa peke yenu, nitadaiwa na mimi. Lakini pia na wadhamini wengine wote, Kiseke asante sana, Smart Gin asante sana, lakini shukrani za dhati sana ziende kwa mzee wangu Mandazi Store. Bwana, siogope kukopa. Na mzee katurahisishia kabisa, unapata mbala unachezea tena, hakufuati mara kwa mara, umeambiwa unaamua wewe unalipa kwa awamu. Na kinachotakiwa wewe sio hela, nenda tu na kitambulisho chako. Unaona uvivu gani kutoka na kitambulisho chako?
Yeah.
Kama kawaida Divorce Party lazima zijae. Sasa wewe kama unakuja na mpenzi wako, njoo na kitambulisho chako mapema, unaweza kashangaa mpenzi wako alilia tambo pale. Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo inapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji userious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jimeka alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi, mnaika wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa imaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuzimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, nawajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki au nakwambia kweli mimi sijajua. Na tawaambia wale jamaa waje wakachukua ile jino lao, kwa sababu unajua mwisho wa siku no, lazima huwezi kuwa na mdomo na wakati tunajua siri zako. Tawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
Bwana, asante sana.
Mwambie bwana.